Jambo, hii ni DUNIANI Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa. Karibu, mimi ni Mary Mgawe. Tunaanza na taarifa huko Tanzania ambapo Tanzania inaendelea na zoezi la utoaji Chanjo za COVID-19 katika maeneo mbalimbali ya nchi kwa makundi ya kipaumbele kama watumishi wa afya, wazee na wenye magonjwa yanayoweza kuwaweka katika hatari zaidi ya kuathirika na virusi vya korona. Huku shughuli hiyo ikiendelea, ushawishi na elimu zaidi kwa wananchi imeelezwa inatakiwa kutolewa zaidi ili kuwawezesha kuwa na taarifa sahihi kuhusu chanjo na hatimaye kufanya maamuzi sahihi. Idi Ligongo anatuarifu. Id Uwesu anatuarifu.
Shughuli ya utoaji chanjo ya COVID-19 inaendelea kote nchini kwa makundi ya awali. Hapa ni katika hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili ambapo chanjo ya Janssen inatolewa. Kwa mujibu wa msimamizi wa kituo hiki Dr. Faraja Chiwanga, kwa siku wanapokea watu kati ya 300 na 500 kulingana na namna watu wanavyojisajili kwa siku husika.
Mwitikio ni wa kuridhisha. Kwa siku kwa wastani tunaona wagonjwa wanaokuja kwa ajili ya chanjo kati ya 300 mpaka 500 ambayo inahusisha watoa huduma wa afya katika hizi taasisi zetu, lakini pia na wananchi wengine, hasa yale makundi ambayo yameainishwa na serikali.
Dr. Faraja Chiwanga ameeleza kuwa tangu kuanza utoaji chanjo hawajapokea taarifa za mtu aliyechanjwa na kupata maudhi makubwa na hata kulazimika kurudi hospitali, hali inayoashiria uzuri wa chanjo hii kwa binadamu.
Wengi wanasema yale tu maudhi ya kusikia maumivu kidogo, wengine wanasema wanapata homa, lakini wakitumia tu dawa za kawaida wanapata nafuu. Na wataalamu wetu wa famasia wamekuwa wakiwafuatilia, wanawapigia simu pia kuuliza kwa wale ambao labda wamepata maudhi makubwa lakini hawajaweza kutoa maelezo, lakini wamekuwa wakiwafuatilia. Na mpaka sasa hivi kwa kweli kwa wale ambao tunawafuatilia au kwa kupewa taarifa, hatujapata yoyote ambaye amepata maudhi makubwa ambayo labda yakapaswa apate matibabu hospitalini au alazwe, hatujapata mpaka sasa hivi.
Kwa waliopata chanjo siku ya kwanza wakati Rais Samia alipozindua utoaji wa chanjo, leo wanatimiza siku ya 14. Miongoni mwao ni mwanahabari Egan Sala.
Siku ya pili baada ya kuwa nimepata chanjo, kuna ile harufu ya dawa ambayo huwa wakati mwingine tunaipata mdomoni kama ukimeza antibiotics na nini. Hivyo tu ndo nilisikia kwa muda mfupi, na tena ilikuwa asubuhi, lakini baada ya hapo nimeendelea na maisha yangu kama kawaida. Sina tofauti yoyote, sina udhaifu wa namna yoyote, sijapata maudhi mengine ya namna yoyote ile, lakini nimekuwa nikiendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kikubwa ni kuendelea kuzingatia tahadhari nyingine za kujikinga na COVID, lakini otherwise kwenye hilo la chanjo ni kama hakuna chochote kilichofanyika, niko sawa kabisa.
Wakati Wizara ya Afya ikieleza kusambaza chanjo 1,008,400 katika vituo 550 kote nchini, wito wa kuongeza zaidi kutoa elimu kwa wananchi juu ya chanjo za korona unaelezwa kuwa njia itakayoshawishi wananchi wengi zaidi kujitokeza katika vituo hivyo.
Wasisikilize sana miangu ya dunia hii ya mitandao, ambao si jambo zuri sana, kwa sababu kuna upotoshaji mkubwa. Si kwamba nadharau, ila mimi nimeshuhudia kabisa mtu hata la tatu, darasa la tatu hajafika, ameacha shule hata la saba hajamaliza, anakushauri kwamba chanjo ambayo imethibitishwa na wataalamu wa dunia ina madhara.
Mimi niko mbioni kwenda kuchanja, bado tu wakati wangu haujafika, lakini na mimi niko mbioni kuchanja na tayari mimi baadhi ya familia yangu wameshachanja, kwa hiyo wote tutachanja kwa sababu ni moja tu ya kufanya na sisi tuweze kuhimili ugonjwa ambapo endapo mtu utakuwa umeupata.
Didas Lutana yeye anasema bado ana wasiwasi kuhusu chanjo za korona na kufafanua kuwa mkanganyiko juu ya wale wanaowashawishi kupata chanjo, huku baadhi yao wakiwa na misimamo tofauti hapo awali, inamfanya kubaki njia panda.
Kwa sababu moja kwa moja nashindwa kupata majibu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo swala la chanjo bwana, mimi kuchanja kiukweli siwezi binafsi. Siwezi binafsi, japo najua chanjo zipo za aina nyingi na nishachanjwa nyingi, lakini hii hapa tumejaribu kufuatilia mitandao mingi, wanasema kwamba huko nchi za wenzetu ughaibuni imekataliwa, ambayo ndio hii Johnson and Johnson imekataliwa. Lakini wewe pia tumeletewa huko. Kwa hiyo sasa sijajua ndani yake ina nini? Ina ubora au ina ubora. Kwa mimi nadhani ingeundwa sera maalum Au wangekuja na mpango mkakati ambao ni mzuri, ambao pengine nizungumzie kama elimu.
Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Afya kuhusu mwenendo wa utoaji chanjo hapa Tanzania, hadi kufikia tarehe 7, yani Jumamosi ya juma lililopita, watu takriban 105,000 walikuwa wamekwisha chanjwa na chanjo hii ya Johnson and Johnson. Lakini kwa waliojiandikisha kupata chanjo kuanzia mwanzoni mwa juma hili ni takriban watu 164,500. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tukitoka hapo tutupie jicho Sudan imesema itawakabidhi baadhi ya viongozi wake wa zamani kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, akiwemo rais aliyetimuliwa madarakani Omar al-Bashir anayesakwa kwa uhalifu wa binadamu na uhalifu wa vita wakati wa mzozo katika mkoa wa Darfur. Waziri wa mambo ya nje wa Sudan Mariam Al-Amaqdi amesema leo kwamba baraza la mawaziri limeamua kuwakabidhi viongozi wa zamani wanaotafutwa na ICC. Kwa mujibu wa shirika rasmi la habari SUNA, uamuzi huo umetokea baada ya mashauriano ya kina katika mkutano baina ya Wizara ya Mambo ya Nje na mwendesha mashtaka mkuu mpya wa mahakama hiyo iliyoko The Hague, Karim Khan, ambaye anaitembelea Khartoum. Mahakama imemshitaki Al-Bashir kwa uhalifu wa vita na mauaji ya halaiki na kuongoza kampeni za mashambulizi katika mkoa wa Darfur. Waendesha mashtaka wa Sudan mwaka jana walianza uchunguzi wao wenyewe dhidi ya mzozo wa Darfur. Pia ICC imewataja viongozi wengine wa zamani waandamizi kutoka utawala wa Al-Bashir ni pamoja na Abdel Rahim Muhammad Hussein aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani na ulinzi wakati mwingi wa mzozo, na Ahmed Harun, mkuu wa usalama wa juu wakati huo na baadaye kiongozi wa chama tawala cha Al-Bashir. Tume ya uchaguzi nchini Zambia imesema mifumo yote iko ili kuhakikisha uchaguzi mkuu wa wazi na wa haki kesho Alhamisi. Hii inafuatia shutuma zilizotolewa na vyama vya upinzani kwamba tume haijafuata taratibu wa kutoa orodha wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi huru. Mwenyekiti wa tume Patrick Nshindano amesema tume haiwezi kufanya ujanja wa matokeo ya uchaguzi na kwamba raia wa Zambia watamjua rais wao ajaye katika muda wa saa 72 baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa. Wasiwasi kuhusu haki katika uchaguzi umetolewa na wafuatiliaji wa uchaguzi na vyama vya upinzani ambao wanadai wamezuiwa kufanya kampeni. Maelfu ya maafisa polisi na wanajeshi wasio na silaha watakuwa mitaani siku ya uchaguzi kusimamia vituo vya kupigia kura. Kinyang'anyiro cha uchaguzi kinatarajiwa kuwa na ushindani wa karibu sana baina ya rais aliyoko madarakani Edgar Lungu na Hakainde Hichilema kutoka chama cha United Party for National Development. Wagombea wengine 14 pia wanawania nafasi hiyo. Na hapa Marekani, baraza la Seneti la Marekani mapema leo limeidhinisha dola trilioni 3.5 za matumizi yaliyopendekezwa katika vipaumbele vya juu vya Rais Joe Biden. Upigaji kura ulikuwa 50-49 baada ya wabunge kugawanyika juu ya haja ya matumizi makubwa kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na umaskini. Baada ya miezi kadhaa ya mabishano, Jumanne Seneti iliidhinisha mswada wa dola trilioni 1 kwa ajili ya miundombinu kwa kura 69-30, ikipendekeza kulifanya ni uwezekano mkubwa katika taifa kwa miongo kadhaa katika barabara, madaraja, viwanja vya ndege na njia za majini. Hatua hiyo inakabiliwa na mwelekeo usiokuwa na uhakika katika baraza la wawakilishi. Wa Democrat katika Seneti waligeukia azimio lenye maelekezo ya utaratibu wa matumizi ya trilioni nyingi za dola, ambapo ni pamoja na kifungu cha kufungua shule za awali, nyumba za bei nafuu na teknolojia rafiki zinazoendana na hali ya hewa. Miswada hiyo imekuwa ya kipaumbele cha juu cha Biden ambaye ametaka kufanya mabadiliko makubwa wakati ambapo Wademokrat wanashikilia wingi mdogo katika mabaraza yote mawili ya bunge na wakihofia kupoteza udhibiti katika uchaguzi unaokuja wa mwaka 2022. Naam, ni Idi Ligongo sasa anatuletea mkusanyiko wa habari zingine mbalimbali kutoka chumba chetu cha habari.
Shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limesema limefanikiwa kufika katika kambi mbili zilizoko kaskazini mwa Ethiopia huko Tigray ambazo zinahudumia wakimbizi wa Eritrea. Linasema limefika katika kambi ya Mai Aini na Adi Harush zinazokaliwa na wakimbizi takriban 23,000, lakini limeonya kwamba hali ya kambi hizo ni mbaya. UNHCR imegusia kwamba lilikuwa na fursa ndogo ya kuangalia kambi hizo mbili kutokana na hali ya usalama. Imesema kwamba kulikuwa hakuna huduma za afya na maji safi ya kunywa yalikuwa yanakwisha. Kwa sasa inatoa mwito wa msaada wa kuhamishwa wakimbizi kwa usalama katika maeneo mapya ya Alamwach karibu na mji wa Dabat uliopo kilomita 133 kutoka kwenye kambi za sasa. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa pia limeeleza wasiwasi wake kuhusiana na mapigano mapya yanayofanya watu kukimbia kutoka maeneo ya Amhara na Afar ambapo inakadiriwa watu 170,000 wamekimbia makazi yao. Pia wakimbizi zaidi wameonekana wakivuka mpaka kwenda Sudan. Wafanyakazi wote wa serikali nchini Guinea sasa watalazimika kuonyesha uthibitisho wa kuwa wamepata chanjo ya COVID-19 kabla ya kufikia katika sehemu zao za kazi. Kanuni hiyo mpya imetolewa baada ya baraza la mawaziri lililoketi Jumanne kufikia uamuzi huo. Rais Alpha Conde amemtaka waziri mkuu kuhakikisha kwamba mawaziri na wafanyakazi wote wa serikali wanapatiwa cheti cha uthibitisho ili waruhusiwe kufanya kazi. Rais pia ametaka watu wanaoingia Guinea kutoka mataifa yenye maambukizi ya virusi vya Delta kuchanjwa kama inavyofanyika sehemu nyingine. Pia ametangaza kutekelezwa kwa kanuni kali ili kuzuia virusi visisambae zaidi kwa raia. Kanuni hizo zinajumuisha uvaaji wa barakoa wa lazima, kufungwa kabisa kwa vilabu vya usiku na maeneo mengine maarufu ambayo huwa na mikusanyiko mikubwa ya starehe. Maafisa wa afya wanasema idadi ya vifo ambavyo vinaelezwa kutokana na COVID-19 Afrika Kusini vinaweza kuwa ni mara mbili ya vile ambavyo vimeripotiwa. Takwimu za sasa kutoka Baraza la Utafiti wa Afya la Afrika Kusini na Idara ya Afya zinaonyesha taifa hilo limeandikisha vifo zaidi 222,500 ambavyo vimetokana na magonjwa ya kawaida toka Mei 2020, idadi ambayo imeongezeka sanjari na vifo vya COVID-19. Hata hivyo, maafisa wakiwa hawaelezi sababu halisi ya vifo zaidi ya kusema vifo vya kawaida na visivyo vya kawaida. Kutokana na taarifa hizo, inaonyesha uwepo wa uwezekano wa vifo vya COVID-19 ambavyo havikuandikishwa vyote. Na takribani watu 42 wamethibitishwa kufariki dunia kutokana na mioto zaidi ya 100 ya misituni nchini Algeria. Moto mkali umewaka zaidi katika misitu iliyopo milimani katika maeneo ya Kabylie ambapo wanajeshi 25 wameuawa kutokana na moto huo. Rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune ametuma rambirambi kwa familia za walioathirika na kusema vikosi hivyo vimeokoa zaidi ya watu 100 kutokana na moshi. Waziri wa mambo ya ndani ameshutumu kuwa moto huo umetokana na watu walioanzisha kwa makusudi. Moto wa misituni ambao umewaka katika mataifa ya Mediterranean unaweza kuongezeka wakati wimbi la joto kali likiongezeka na upepo wa jangwani kwenda katika eneo hilo. Mji mkuu wa Tunisia, Tunis, umeshuhudia kiwango kikubwa cha joto kufikia sentigredi 48.
Naam, tunapumzika kwa muda mfupi, lakini usiondoke kando ya televisheni yako, ambapo tutakaporejea tutaangalia wanawake walivyoathirika na COVID-19 nchini Kenya. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tutarejea.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Karibu katika sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Usisahau tu kuwa tunapatikana kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com, ambako kule utapata kujua mengi zaidi yanayoendelea duniani. Tuanzie nchini Kenya ambapo makundi ya misaada yanasema janga la COVID-19 limesababisha athari kubwa sana kwa wote wanawake na wanaume kisaikolojia na kiuchumi, hasa katika nchi zinazoendelea kama vile Kenya. Mwandishi Leni Luvaga akiwa Nairobi anatupia jicho kundi moja la misaada linalowasaidia wanawake katika janga hili. Hadija Riami naye anasimulia.
Mtaalamu wa urembo Cynthia Okewe alikuwa na matumaini makubwa wakati alipofungua biashara yake miaka 4 iliyopita na kuanza kujipatia faida. Lakini janga la COVID limepunguza mapato yake kwa zaidi ya 80% katika mapambano yake ya maisha na kupelekea kupoteza mapato mengi sana.
So many people have died and
Watu wengi wamefariki na hasa kutokana na mambo mengi kwa sababu ya COVID. Hivi sasa hata mimi mwenyewe napata ushauri nasaha, kwa sababu nilihitaji kuelewa na kufahamu jinsi ya kukabiliana na COVID-19 na kufahamu kinachoendelea kunizunguka ili niweze kukabiliana na hili bila ya kujiumiza, kwa sababu nilipata msongo wa mawazo kwa sababu ya COVID-19.
Okewe alipata ushauri nasaha kwa njia ya mtandao kutoka kituo cha haki ya elimu na uelevu mjini Nairobi, huko Kibra, moja ya maeneo makubwa sana ya mabanda barani Afrika. Washauri wanalenga wanawake na wasichana ambao wanasema wako katika mazingira hatarishi zaidi kutokana na athari za janga kuliko wanaume kwa sababu ya nafasi chache za kazi na viwango vya juu vya ukosefu wa ajira. Mshauri mkuu katika taasisi ya CREW, Nerea Akoth, anaelezea zaidi.
With COVID, a lot of things have happened.
Kutokana na COVID mambo mengi yametokea. Tumeona uchumi umeshuka, tumeona nafasi za ajira zimepungua. Kwa hiyo hata kazi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinapatikana kwa ajili ya wanawake hazipo tena. Kwa hiyo wanawake ndio wanaopata tabu zaidi na kujikuta katika hali ngumu. Ndio wahudumu wa familia, lakini kazi hakuna.
Huduma ya ushauri nasaha inapata msaada kutoka kundi la hisani la Care International nchini Kenya ambalo limekuwa likitetea haki za wanawake kwa zaidi ya miongo miwili. Wakati janga la COVID lilileta changamoto mpya, kundi hilo limeiambia VOA kwa limefanikiwa kuwasaidia takriban wanawake 9,000 hadi hivi sasa. Dorothy Aseyo wa Care International Kenya anasema
The psychosocial aspect has come in very strongly.
Katika nyanja ya kisaikolojia ya kijamii imekuwa na nguvu sana kwa sababu ya haja ya kutofautisha majibu ama kwa COVID-19 au kwa masuala mengine yeyote ambayo wanawake pamoja na wasichana wamekuwa wakikabiliana nayo nchini Kenya.
Ripoti ya tathmini ya jinsia iliyofanywa na Umoja wa Mataifa mwezi Disemba imegundua kuwa karibu nusu ya wanawake wanaoshikilia uongozi majumbani wameathiriwa na COVID na hivyo wanahitaji msaada wa kiuchumi na kijamii. Maelfu ya wanawake kama Okewe wanasema ushauri nasaha umewapatia msaada mkubwa sana katika maisha yao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Rais Joe Biden amesema anaona haina maana kabisa na ni dhihaka kwamba baadhi ya magavana wale wale wanaolalamika kuhusu hatua kadhaa zinazochukuliwa na serikali kuu za kujikinga na korona sasa wanashinikiza kupiga marufuku au kubatilisha masharti ya kuvaa barakoa yaliyowekwa katika shule kwenye maeneo yao. Akizungumza akiwa Ikulu, Biden hakuwataja magavana wa Republican wa Florida na Texas kwa majina yao. Gavana wa Florida Ron DeSantis alitoa amri mwishoni mwa mwezi Julai kwamba wizara za elimu na afya kwenye jimbo lake kuja na njia za kutoa adhabu katika shule kwenye wilaya zitakazoamrisha kuvaa barakoa wakiwa darasani. Mapema gavana wa Texas Greg Abbott alitoa amri ya dharura akipiga marufuku serikali kulazimisha matumizi ya barakoa na kuto kukaribiana. Alisema watu wanatakiwa wafanye maamuzi yao wenyewe kwa ajili ya kulinda afya zao. Rais Biden pia amesema ana wasiwasi kuhusu idadi ya watoto wadogo wanaoathiriwa na COVID-19 na kusema kuwa katika kesi nyingi wanatoka kwenye majimbo ambayo hayana kiwango cha juu cha kukubali kupokea chanjo na wanaambukizwa na watu wazima waliogomea chanjo.
My concerns are deep and
Wasiwasi wangu ni mkubwa na wote tunajua kwa nini. Angalia, ninaelewa kwamba kuna mamilioni ya watu wameamua kutopata chanjo.
Na elewa, hatuwezi kuwalazimisha kupata chanjo, lakini ninajua sababu zinazofanya watoto watumbukie katika kesi nyingi.
that there are many people decided, adults, decided not to
Wanaishi katika jamii yenye maeneo ambayo yana kiwango cha chini cha chanjo na wanapata kutokana na watu wazima ambao hawajapokea chanjo.
And I understand that those
Hicho ndicho kinachotokea.
Wapiganaji wa Taliban wamechukua udhibiti wa mji mwingine kaskazini mwa Afghanistan Jumatano. Afisa mmoja amesema huo ni mji mkuu wa 8 wa jimbo kuangukia kwa uasi ndani ya siku 6, wakati Marekani inaongoza vikosi vya kigeni kukamilisha kuondoka kwake. Ukamataji wa mji mkuu wa Faizabad wa jimbo la kaskazini mashariki mwa Badakhshan unakuja wakati Rais Ashraf Ghani akiwa amesafiri kwenda Mazar-i-Sharif kuwakusanya wababa wa zamani wa kivita kwa ulinzi wa jiji kubwa upande wa kaskazini, wakati vikosi vya Taliban wakikaribia kuingia. Jawad Mujadid, mjumbe wa baraza la jimbo kutoka Badakhshan, amesema Taliban ilizingira Faizabad kabla ya kuanza shambulizi Jumanne. Hivi sasa vikosi vya Taliban vinadhibiti 65% na vimetishia kuchukua mji mkuu mwingine 11 katika majimbo, afisa wa juu wa Umoja wa Ulaya alisema Jumanne. Na jana Jumanne, Agosti 10 ilikuwa maadhimisho ya siku ya Simba duniani. Kulingana na Jumuiya ya Kimataifa ya Uhifadhi wa Asili ya Simba, simba wamekabiliwa na maafa ya idadi yake kushuka barani Afrika kwa 50% katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Katika hifadhi za taifa za Kenya, idadi ya simba inapungua kila wakati. Hali hii imehusishwa na sababu mbalimbali, lakini haswa mabadiliko ya hali ya hewa na mzozo wa binadamu na wanyamapori. Kama ambavyo idadi ya binadamu inavyoongezeka, makazi katika maeneo ya kale ya simba, wanyama wanakoseshwa makazi kutokana na kuwindwa na paka wakubwa.
The current problems facing lions
Shida za sasa zinazowakabili simba ni pamoja na kupewa sumu ya dawa ya kuua wadudu katika maeneo ambayo kuna mizozo kati ya binadamu na simba kupitia uwindaji. Pia kuna shida ya mauaji hususan ndani ya maeneo yale yale yenye mizozo, japokuwa mauaji yamepungua kwa sababu ya mwingiliano wa huduma ya wanyamapori Kenya na jamii pamoja na mwamko wa utoaji elimu kwa jamii, lakini wakati mwingine migogoro inapozidi, haswa wakati wa msimu wa mvua, ni suala ambalo linaathiri watu ndani ya Nairobi na haswa mjini Nairobi.
Lakini hivi sasa simba wa Kenya wanalazimika kukabiliana na tatizo jipya kabisa, mabadiliko ya hali ya hewa.
climate change affects lions in two ways.
Mabadiliko ya hali ya hewa huathiri simba kwa njia mbili. Kwanza, kuna kurudi tena kwa ukame ambao unasababisha upungufu wa maji na hivyo kupelekea simba kufa kwa sababu ya kudhoofika. Pia ukosefu wa maji au ukame huenda ukapelekea vifo vingi kwa wanyama wengine ambao ni mawindo ya simba, hivyo watapata chakula na kinachofuatia ni kwamba simba watakufa. Kwa upande mwingine, kama tuna mvua nyingi, hivyo basi kutakuwa na uhamiaji wa baadhi ya wanyama na hii itafanya simba wakose chakula na katika hali hiyo huenda wakafa.
Ngene anasema ukame unatishia simba pamoja na mawindo yao, ukiwaacha wanyama hao wakiwa na maji kidogo ya kunywa pamoja na chakula kidogo. Patricia Heather Hayes, mtunza hifadhi na mtafiti wa simba katika hifadhi ya taifa ya Nairobi, amejionea athari hizo. Anasema mwaka 2008 hifadhi ya taifa ya Nairobi ilipoteza watoto wa simba 14. Vifo vyao vinaweza kuhusishwa na mafuriko makubwa yaliyotokea mwaka huo.
In 2018 we had quite serious floods.
Mwaka 2018 tulikuwa na mafuriko mabaya sana, na katika mwaka huo ambayo yalikuwa mwezi wa Mei, mbuga ziliathiriwa sana na tulipoteza watoto wa simba 14 na wote walikuwa wadogo sana. Polepole wote walifariki na walitoweka. Nadhani homa ya mapafu huenda ndiyo sababu kuu ya matokeo hayo. Wanyama wengine ni fisi na wanakufa kawaida, lakini nadhani kwetu sisi kupoteza wanyama wengi katika muda wa mwaka mmoja kwa kweli ni swala ya hali ya hewa ndio linahusika kwa yote haya.
Jana Jumanne, Agosti 10, ilikuwa ni siku ya simba duniani. Kulingana na orodha ya IUCN ya Red List inayoelezea tishio kwa wanyama, African Lion ambao wamewekwa katika kundi la wanyama walio hatarini.
Naam, na kutoka meza ya sayansi na teknolojia hivi leo BMJ ametuandalia yanayoendelea kwenye ulimwengu wa teknolojia. Kazi kwako BMJ.
Simu mpya ya iPhone iliyotengenezwa na kampuni ya hapa Marekani Apple itakuwa na takriban kamera tatu na uwezo wa kurekodi video ambayo kampuni hiyo inaona itakuwa vivutio vya mabadiliko na uboreshaji wa modeli za awali. Simu hizo mpya zitakuwa na video inayotoa picha na uwezo wa kurekodi katika muundo wa hali ya juu uitwao ProRes, mfumo mpya ulioboreshwa, mwonekano na rangi ya picha. Hayo ni kulingana na watu wanaofahamu suala hilo. Mifumo ya kamera inaonekana ni jambo litakalovutia mauzo ya iPhone 12 inayotarajiwa kuuzwa wiki kadhaa zijazo. Simu hiyo mpya itakuwa na aina ya chip inayokwenda kasi na chombo kidogo kiitwacho notch kitakachosaidia muonekano mzuri pamoja na teknolojia ambayo itasaidia kutumia kwa njia laini na ya kuteleza. Mtandao wa Instagram umetangaza njia mpya za kudhibiti maneno ya chuki wakati wa matukio ya ghafla ya dhuluma. Masharti yake mapya katika mfumo wake yanazuia maelezo na jumbe kutoka kwa watu ambao hawafuati au ndio wameanza kufuata watumiaji wanaofungua mtandao wa Instagram. Ulitengenezwa kwa ajili ya kuzuia dhuluma kutoka kwa idadi kubwa ya watu ambao wanakusanyika kwa wakati huo, mtandao wa Instagram umesema. Kanuni hiyo inatolea mfano wa dhuluma za kibaguzi kufuatia michuano ya mpira wa miguu katika kombe la Ulaya mwaka 2020. Kwingineko, mkutano mkubwa wa masuala ya teknolojia unaofanyika Ulaya utarejea ana kwa ana huko Lisbon mwezi Novemba mwaka huu. Waandaaji wamethibitisha kwa shirika la habari la Reuters hii leo baada ya mkutano huo kufanyika kwa njia ya video mwaka jana. Mkurugenzi mkuu wa Web Summit Paddy Cosgrave alisema Novemba mwaka jana kwamba mkutano utafanyika Lisbon mwaka huu wa 2021 na alitarajia kwamba utakuwa wa ana kwa ana. Waandaaji wamesema hii leo wanawasiliana na maafisa wa afya kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kujikinga na COVID-19. Hata hivyo, bado haijaamuliwa kama itakuwa lazima kuvaa barakoa au kupimwa COVID-19. Meneja wa mawasiliano Catherine Farrell ameiambia Reuters, lakini eneo linaandaliwa kuhakikisha uwezekano wa watu kukaa mbali mbali. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ni hayo tu kwa leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa, ambapo tutaangalia namna wananchi wa Zambia watakavyokuwa wakipiga kura kwenye uchaguzi wa rais wenye ushindani mkali kati ya rais aliyoko madarakani Edgar Lungu na mpinzani wake Hakainde Hichilema. Tuonane kesho panapo majaliwa.